Na nichukue nafasi hii vile vile kutoa ufafanuzi. Nimepokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari mbalimbali wakiuliza Azam mmewapa Simba basi la kuwapokea Al Masry ambao watacheza na Simba, labda pengine Al Masry wenyewe wameomba au Simba imeomba au taratibu upi umetumika kuwapa Simba kwa ajili ya kupokea wageni wao. Niseme tu Azam Football Club sisi tuna biashara nyingi ambazo tunafanya, sisi tuna miundo mbinu mingi ambayo tunaifanya, kama ulivyo uwanja wa Azam Complex ambapo mtu anaweza kuja kuomba uwanja kutumia, anafuata procedure zile ambazo zinatakiwa, unaandika barua kwa uongozi, especially CEO wetu ambao ikifika kwake anaangalia ratiba ya uwanja ikoje. Kama tarehe uliomba na ipo ambayo iko free, basi unaweza ukapewa uwanja ukautumia, lakini cha muhimu ni kufata taratibu. Alikadhalika, basi la Azam sio mara ya kwanza kutumika kwa timu za nje. Kumekuja timu mbalimbali hapa kutoka duniani huko kwa wenzetu Barcelona, sijui nani, timu nyingi zimekuja hapa zimetumia basi la Azam. Vile vile timu ya taifa wanapokuja timu za wageni kuja kucheza na timu ya taifa wanatumia basi la Azam. Kwa hiyo basi la Azam lipo kwa ajili ya Watanzania hasa wana michezo. Cha muhimu ni kufuata procedure zile zile, unaandika barua, unakuja unaomba, unaambiwa taratibu zake, unapewa basi unatumia. Kwa hiyo Simba Sports Club wametuandikia barua ya kutaka kutumia basi letu la Azam ambalo ni basi kubwa na basi la kisasa kabisa, ili kuwapokea wageni wao timu ya Al Masry. Kwa hiyo barua hiyo imeandikwa na uongozi wa Simba na imekuja rasmi kwa CEO wetu. CEO ameipokea barua hiyo na amewajibu kwamba basi linaweza kutumika kutokana na Simba kufuata taratibu. Kwa hiyo hatuna segregation ya aina yoyote. Yoyote yule ambaye anahitaji kutumia kitu cha Azam anafuata taratibu, protocol afate, basi atapewa kutumia kutokana na mahitaji yake anayoyataka. Cha muhimu tu ni kufuata taratibu zile ambazo tumezipanga na kutunza chombo au kutunza mali ambayo utakabidhiwa kwa muda kuitumia. Kwa hiyo tunawatoa wasiwasi mashabiki wa soka kwamba hatuna mahusiano na Masry wala hatuna mahusiano na mtu mwingine yoyote. Simba wameandika barua ya kuomba kutumia basi hilo kwa wageni wao, na ndio tumewapa basi hilo, wanalitumia kwa wageni wao. Nimetea msisitizo hapa kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeshaomba kutumia kwa ajili ya wageni wao wanaokuja, kwa maana timu zingine za nje, watu mbalimbali wanaleta timu za kigeni hapo kutoka nje wametumia basi hilo. Kwa hiyo niseme tu kwamba yoyote yule ambaye Mtanzania yuko upande wa michezo anahitaji kupata huduma yetu yoyote ile ambayo anaona ataipata kwetu, afate procedure na ataweza kutumia mali asili ya Azam Football Club. Asanteni sana.